Hello, so today let's look how a volatility indices appear in trading marketing. Tunaangalia jinsi ambavyo volatility imeweza kufanya nini katika market ya usiku wa kuamkia leo, na hapa ninavyoonyesha price yangu imefunguka kuanzia entry yangu ni kuanzia saa 8 usiku, saa 9 usiku, kutokana na vile ambavyo masaa yanavyoonekana hapa. So baada ya kuwa price imefunguka sasa, hakukuwa na namna nyingine ya kuingia, lakini kwa kutumia tool moja ambayo inaitwa Fibonacci Retracement Tool. Hii Fibonacci Retracement Tool inapatikana huku, tutakuja kuona kwamba inapatikana huku kama vile ambavyo unaona mimi kwangu tayari imesha mark start, na sasa nimeiweka imekuwa hapa katika his another tool here. So jinsi ambavyo inaonekana hapa na jinsi ambavyo nimeitumia, unaweza kuona kwamba baada ya price kuwa imefunguka sasa, retrace ikawa na retrace back. Baada ya kuwa nime retrace back, ile retracement yangu unaweza kuiona kadri vile ambavyo unaona hii movement ya candle here ikatuonyesha ya kwamba retracement ikatupa hii candle ambayo ilionyesha kwamba tayari sasa sellers pamoja na buyers wamefika katika kiwango ambacho ni sawa. Sasa na baada ya hapo nini ambacho iliendelea ni kwamba ili retrace mwisho kwenye this level. Katika hizi level za retracement yangu kuna hizi namba hapa kwenye simu utazikuta zikiwa zimeandika 23 point. Hizi ziko katika decimal places za tatu tatu, lakini kwenye simu utakuta kwenye decimal place moja moja. So jinsi ambavyo imeretrace hapa kwenye hii zone inaonyesha kwamba moja kwa moja movement ya ku sell ilikuwa iko vizuri. Lakini indicator ya pili ambayo nilitumia kwenye trade ni kuangalia jinsi ambavyo price ilifunguka katika day. Katika daytime ukija kuangalia candlestick utakuta kwamba price yako ilifunguka kwa kuonyesha push ya kusell. Lakini pia katika weekly time frame tulikuwa na push ya kusell. Na hivyo moja kwa moja mimi ikanipa uhakika kwamba lazima muda ambao umefunguka market saa 9 moja kwa moja price yangu itakuwa inafanya nini? Inafanya kutoa push za kusell. Na hivyo ili kudetermine entry ni kuangalia jinsi ambavyo candles zinatengenezwa pamoja na Fibonacci retracement, jinsi ambavyo naweza nikaitumia. Na tokea hapo market yangu ikasell mpaka hapo unaweza kuona kwamba ina maana kama kwenye trade singeondoka mapema, hii trade yangu ningesell mpaka this point. Unaweza kuona, yes. And so yeah, in 2 minutes, na maana kama ni lot size unaweza kuadjust vile ambavyo unaweza. So kwa mtu ambaye amechelewa kuenter trade kwa wakati huu, anaweza akaisubiri na kuangalia indicator nyingine ambazo zinaweza zikamsaidia kuingia, lakini kama hazifahamu indicator nyingine, mimi nilikuwa na present tu hii Fibonacci retracement jinsi ambavyo naweza nikaitumia na kuonesha ya kwamba ninakuwa nasapotiwa na vitu vingapi mpaka Fibonacci retracement iwe valid na kunipa matokeo chanya. Have a good time, have a good trading experience.